Niongelee juu ya haki na uhuru wa wanandoa. Kwa hiyo kwanza, mwanandoa, msipopeana haki na uhuru katika ndoa zenu, kama maandiko yanavyosema, barua ya Paulo kwa Korinto, barua ya kwanza sura ya 7 aya ya 3, Paulo anasema mwanamke ampe haki mume wake na mwanaume ampe haki mke wake. Kwa haki na uhuru wanandoa mupeane. Anasema Paulo mstari wa 4 kwamba mwanamume hana mamlaka juu ya mwili wake isipokuwa mke wake. Kadhalika mke naye hana mamlaka juu ya mwili wake isipokuwa mume wake. Kwa hiyo mpeane uhuru na haki katika ndoa. Haki ya kwanza, uhuru wa kwanza katika chakula. Ndugu zangu wapenzi, huo mwili uliokuwa nao si mwili wako, ni mwili wa mkeo, ni mwili wa mumeo. Hivyo huruhusiwi kuulisha mwili wa mkeo wala mwili wa mumeo. Huruhusiwi kulisha mwili wa mwenzako. Kwa hiyo ina maana mwili wa mwanamke ni mwili wa nani? Wa mwanaume. Kwa hiyo wewe mama, mwili wako ni huu hapa, na wewe baba, mwili wako ni huu hapa. Kwa hiyo huruhusiwi kuulisha mwili huu bila mwili wake mwenye mwili wake kujua, na wewe huruhusiwi kuulisha mwili huu bila mwili wako kujua. Kwa hiyo huruhusiwi kuutendea mwili huu chochote kile bila mwenye mwili wake kujua, kupenda na kuridhia. Haya maneno si ya mimi, ni maandiko matakatifu, wapenzi wangu. Paulo anasema tuishi kadiri ya neno. Kadiri ya nini? Kadiri ya neno. Si kadiri ya neno tatizo. Paulo anasema hivi, barua ya Paulo kwa Korinto, barua ya kwanza sura ya 7 aya 3, anasema mwanaume hana mamlaka au soma, soma kwa soma hapo, soma hapo. Ushafika? Wakorintho, barua ya kwanza kwa Wakorintho. Sura ya 7 mstari wa 3, soma hapo. Sikia wapenzi wangu. Karibu.
Inasema mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake.
Umesikia wapenzi wangu? Mume ampe mke haki yake na mke aishi ampe mume haki yake. Sasa wanandoa unapaswa kupeana haki. Usipotoa haki kwa mwanandoa mwenzako ni dhambi. Naomba sasa tusimame juu. Simame juu. Naomba tuimbe wimbo huu wa neno. Neno la Mungu uzima wa binadamu. 1, 2, 3. Makofi. Neno la Mungu uzima wa binadamu. Neno la Mungu uzima wa binadamu. Neno la Mungu uzima wetu. Neno la Mungu, neno la Mungu,
Mungu uzima wetu.
Neno la Mungu,
neno la Mungu, Mungu uzima
wetu. Tuketi tuone sasa neno la Mungu linatuambia nini. Inasema mume ampe mke haki yake na mke ampe mume haki yake. Na anasema mstari wa 4 kwamba mume hana mamlaka juu ya mwili wake isipokuwa mkewe. Kadhalika na mke hana mamlaka juu ya mwili wake isipokuwa nani? Mume wake. Sasa ina maana mwanaume huna mamlaka kulisha, kufanya chochote kile Chakula. Ili upeane haki, mwanaume na mwanamke lazima muwe mnakula pamoja. Kwa njia yoyote muwe mnakula pamoja. Yaani mume na mke mwambani mnakula pamoja. Faida ya kula pamoja, hebu mtuangalie sisi, tuonyeshe mfano. Faida ya kwanza ya kula pamoja, mtuangalie hapa. Mtuone hapa sisi. Faida ya kwanza ya kula pamoja. Faida ya kwanza ya kula pamoja ni ifuatayo.
Asante mpenzi wangu.
Asante mpenzi wangu. Kwa hiyo kunawishana maji wakati wa kula ni ishara ya kujaliana. Je, nyinyi mnafanya hivyo? Mna masinki? Anania, tumsifu Yesu Kristo. Makofi jamani. Anasema hatufanyi hivyo kwa sababu tuna masinki. Ndio masinki wenzenu Ulaya huko yamewaangamiza. Yaani masinki wenzenu Ulaya fanya yamewaangamiza. Maana siku hizi kila mtu anakwenda kwenye sinki, ananawa kwenye sinki, akitoka pale self service anachukua sahani yake, anaenda kwenye poti, anapakua chakula, anaenda kwenye kochi, anakaa kwenye kochi chake, anaanza kula chakula. Hata kuna baridi, yani mpo tu. Sasa faida ya kwanza ya kunawishana maji maana yake ni kujaliana. Yaani mke anamjali, yaani ni ishara ya kujaliana. Yaani mume anamjali mke na mke anamjali mume. Mama nisikilize kwanza. Mama nisikilize. Mbona nisikilize hapo? Mama niangalie. Mbona niangalie? Mama samahani. Hivi mumeo akikunawisha maji wewe unajisikiaje? Mama sauti kidogo.
Najisikia raha sana.
Mzee, umesikia habari hizo? Kwamba ukimnawisha maji mkeo anajisikia raha sana, raha ambayo haipati katika maisha yake. Anatamani muenzi. Ndio maana Yesu Kristo alipokuja duniani na mitume wake, kabla ya kula alifanya nini? Baada ya kula aliwanawisha maji. Petro alikataa, akamwambia kama hutaki usiwe mshirika wangu. Maana ni nini? Na akasema mliona nilichokifanya? Akasema tumekiona. Basi na ninyi nendeni mkafanye hivyo hivyo. Kwa hiyo ishara ya upendo wa Mungu kwa watu wake upo kwenye ndoa. Yaani mume kumpenda mke na mke kumpenda. Kwa ishara ya upendo kushuka chini, kumuenzi huyo mke wako, kumheshimu mke wako. Kwa hiyo ishara ya kwanza katika mlo kunawishana maji mke na mume. Wenzenu haya masinki haya ni utamaduni wa wazungu kwa Ulaya, na wenyewe tumewashinda. Leo hii ndoa hakuna hazipo, wanahangaika hata kurudisha upendo wanashindwa, sababu kwanza wamekuona na hiyo wamezaliwa kwa masinki tu. Masinki yanagawanya upendo. Hiyo kunawa kila mtu kwenye sinki ni taraka kwenye ndoa. Tumsifu Yesu.